Lakini kuna kitu utajitafutia kinaitwa kibali.
Nibe kindu kwimanza kitu wa kibali.
Mwanangu, unajua kuimba vizuri.
Mwana wako ni sipina nesa.
Mwanangu, unajua kuhubiri.
Niwe sio tabani.
Lakini watu hawawezi wakakusikiliza kwa maana huna kibali.
Ini anu meza kukwethuke. Nondo ndilo wetos.
Mungu alipokubariki na vyote.
Ngaila kwa lime na sionde.
Mimi hata wakati mimi ni mwimbaji, nikienda kutoa wimbo
Yene mwina yekumya wapi?
sienda kutoa ati nikijipiga kifua.
Nyenda kumeka.
Oh, nikitoka huko naenda mlimani siku tatu.
Mabune na kibali.
Naambia Bwana, na nimeweka kibali katika nyimbo hizi.
Na sonde ile kia wito.
Hata mtu akisikiliza akapone na anipende.
Ona mondo awithukisya akabwene mpenda.
Haleluya. Omba kibali.
Boya wito usu.
Hati wewe pastor, nimekaa kazi, sijaiongezwa mshahara. Utaongezewa ukiwa na nini? Siombe kibali. Mdosi akikuona anaona kibali.
Boya wito.
Mume yako ako na pesa na utia ako na ngapi?
Niwe na mbesa ndio sana sianara.
Haleluya. Na hata kukupea kwake ni ngumu.
Kunenga wake ni vinya.
Sio kwa sababu kuna uchawi.
Chondo wa kwena wa.
Omba kibali mbele za mume wako.
Boya kibali mbele wa Ineleka akona mkawa.
Atakapokuona aone mke wake, kisha utakula manukato ya Mungu wako.
No kaya mota manga waku.
Kibali.
Mbali.
Ni wahubiri wazuri wanaweza hubiri vizuri kuniliko.
Na tabanya soma leo tabanya mbele wakwa.
Ni wahubiri wazuri wazee wamenena kuliko mimi.
Na tabanya ainga no mbele wakwa.
Lakini hawawezi kuwa na kanisa.
Ina mesa kwa na kanisa.
Na wakikuwa na hayo ni ya watu watano.
Amena kanisa mena Mundu achao.
Kwa sababu gani? Kukosa kibali.
Kuleo kukosa wito usu.
Haleluya. Baba, naomba kibali. Haleluya. Ninaomba nini? Unaweza kuwa uko na watoto mzee na wa Yesu akakusaidia.
Oze na siana nya. Mesa sasa kuotele.
Kwa sababu gani?
Mundu achao.
Hauna kibali kwa watoto.
Ni mwake mbali kwa siana.
Halo mami. Mwende nesa. Mungu. Haleluya. Halo mami. Wene we. Aje we na mendi na ndio maana da no yo gilo jana ma. Na ka ujo uba ai we kito muke bi njune na nage. Si kwa sababu watoto walichukuliwa na mama.
Chombo asana soso ne mwaitu.
Hauna kibali kwa watoto.
Ni mwake mbali kwa siana.
Haleluya. Hauna kibali kwa watoto.
Mwake mbali kwa siana.
Siku moja nikienda sokoni.
Uwe mwa. Nende ano kwa.
Alipokuja nikamwambia ikiwa kama mimi kula.
Lo ya mweke wa ya.
Hiyo ni 600, niko na 100.
Ini mara ndaru na yane.
Wakati wa kwenda akasema naomba nilipie mchungaji.
Sasa kudia asana na kwa ya pasta.
Sasa ingekuwa nimekula chapati choma.
Yuke ni chapa cho.
Si angalipa ambao tunaenda. Haleluya. Hebu jaribu pigia Yesu makofi mazuri sana. Nataka kuonyesha kibali. Mimi nataka kuonyesha kibali juu nitakuhubiria tu.
Na mwenye kibali utavi wa.
Akaenda kanisa pastor.
Se kanisa pasta.
Siuende vizuri. Oh my God, motorbike haina mafuta na nimekula sasa. Nikatoka hapo.
No mabau.
Hiyo wakati petrol station ilikuwa inaitwa Kanda.
Kipeto cha wakanda.
Kaeka hapo Kanda.
Na simu.
Maana una kibali.
Nono na kibali.
Hata leo mimi nikienda safari shwari, sikuangi na pesa, lakini naweza kuambia mimi naenda Nairobi na sina pesa.
Unaziona hii chalo. Ni ana mbesa. No ngwene na hiyo ndio.
Nitaingia kwa gari, nipate dereva ni mtu niliombea akasaidika.
Nge wanga.
So hata mimi siku moja wakati nitakuwa na nafasi nitakuambia vile nilitoka the way from kule kunaitwa Hindi Kolam.
Nangeza na mwana ngora byo numia kwa indilam.
Hiyo wakati nilikuwa nimeajiriwa kulisha kuku
Minezu na nege to kwida ngoko.
na kuokota mayai.
Na kuposa magai.
The year 2016.
2016.
Na huko kulikuwa ni kwa Al-Shabaab. Dhahabu mingi.
Amen. Ingwani.
Tukifika Malindi nikamwomba, naomba unisaidie na mbao ya maji.
No ndege na mbao yake.
Akanipea tu.
Nanenga
Nikaanza kuongezea gharama juu ya zingine.
na mbe kuongela ngama yolo ingi.
By the way, wakati tulipita Boni Forest tu, nikasema Yawe, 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 hakuna Mungu kama ya. Nimetoka kule kubaya.
Umeta kula kutu.
Tukifika Malindi, by the way, ja.
Kama lende. Iwanza.
Naona anakula sambusa, nikamwambia si nichukulie mbili.
Amen.
Mimi sioni haya. Juu niko na kitu inaitwa kibali.
Sana ndoni. Uwe na kibali cha
Na mimi nilikuwa nimetoroka kanisa ya Kasarani, naye Mungu ameamua kunirudisha. Jamani, kufika Malindi akanipea maji, maji alikuwa ni lita moja, akakunywa nusu, nikaomba ingine nikamalizia.
Amen.
Kufika tukiwa hapa karibu mtu hapa.
Tevu mtu hapa.
Haleluya.
Amen.
Tukaanza hata bado saa hizi saa 2 ya usiku.
Angola bado.
Hajatuma.
Natuma.
Namwambia hata simu haingii.
Mwana simu yolika.
Nayo hakuna mtu ananitumia pesa.
Ave ngoma no kuno mbesa.
Nachukua namba yangu najipigia.
Nosa namba yakwa. Ngikunia.
Nasema line is busy. Hata hivyo inasema busy ilikuwa katika yangu tu, na kasimu akana mbazo akana kifuniko, najipigia tu. Na naambia Mungu wewe ni Mungu. Hata nikipelekwa seli mimi niko sawa. Haleluya. Mimi niko sawa. By the way, nilipoona tuko karibu Mwembe Tayari, nikachukua suruali nyingine nikavaa juu ya hiyo.
Onda
Shati nikavaa juu ya hiyo. ID na license yangu nikaweka ndani. Katulia tu. Sasa tafanya nini kijana? Ambaye nipelekeni kwa ofisi yenu nitajieleza. Fika nikaambia wewe ndio mkubwa. Manager iko hivi. Yule alikuwa ananitumia pesa, hajanitumia.
Akulumia. Ana.
Na kwa heshima tu naomba ubaki na mfuko yangu.
Kwanda ya. Ni boyo te wakwa.
Iko na nguo zote.
Kwena ngwa zonde.
Nitakwenda na kesho nitakujia.
Ngozi. Onengese.
Akaniambia sawa kijana, leta. Haleluya. Mimi ni kanono, niko na suruali mbili na shati mbili. Niko na nguo ya nikivaa hizi ninavua hizi.
Ina ngwa ntibu.
Nikivaa hizi ninavua hizi. Sasa mimi ile plot ilikuwa naenda ilikuwa ya kazi, kwa kazi yangu mahali alikuwa anaishi. Nimetoka na shida na nikakwenda kwa mtu mwingine ako na shida.
Numa na thina. Newa mundu unge na thina.
Au sikiliza. Unajua mimi manguo kama umetoka town. Nakwambia nimetoka Mombasa, nikazunguka Machakos, niko Kitui na bado naenda nyumbani. Kana angalia huyu mtu si na pesa. Inaitangwa kiburi. Kilo ajo. Beba meyo kilio. Ona woje tiende mbike toyo. Na tena ndeke. Nengale agire imwe atawagi na jasho. Mwe Yesu nasa. Ngale agire atawajo.
Akina
Inde nikuya. From there. Njaa itekela kukwata lelo ngamanda wia. Na hiyo Mungu nimekubali.
Amen.
Na nimekubali Mungu akaniletea sasa.
Amen.
Haleluya. Baada ya kukubali unaletewa.
Na kwele kila no kwete.
Mwanangu.
Yes.
Na hata nuko ndamana niwe kiumandie tuko na kukwe. Ula wile tuko no wangombweni. MP wa Kitui State wala. MP wa Kitui State wala.
Ethĩ nĩ Nimrod Mbai kana nuu?
Nimrod Mbai.
Mbai.
Sasa amenibaia mashini ya ndani ya nini?
Pump maji.
Inaitwa water pump ya kupiga maji. So leo jioni naendea mashini. So kama uko na tuko niite, tapanda boga huko na tuajiri vijana tupande boga tuuze mbao mbao tu. Sisi haina gharama yetu. Mtu amenunua pesa mingi akatuitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitafuta Mungu achana mambo ya dunia. Ya dunia itajileta.
Mama na maundu nokuyeta.
Si mlikuwa hapa nikibarikiwa na motorbike tu. Mchungaji, hii ya uchini si kiwango yako, shika hiyo onda ndio ya wachungaji. Na nikachukua na kiburi, kwanza nikaienjoy. Haleluya. Lakini uko hapa, huna.